Naam, jambo mtazamaji na karibu tena katika YouTube channel yangu. Najua kwamba nimechukua muda mrefu sana bila kuweza kuupload anything katika YouTube channel yangu. Ni hali tu ya maisha ambapo basi lazima unajua kama lazima ukajituma kama binadamu au kama mwanaume mwenye majukumu. Usiseme kama nina majukumu, lakini nimepotea kwa sababu ya shughuli ya hapa na pale. Bila kupoteza wakati basi wacha tuweze kuangazia yanayojiri sasa hivi duniani ni ambayo tunaweza sema kwamba ni ya kusikitisha kwa sababu tunapata katika ulimwengu wa pili ambapo si tuko katika ulimwengu wa Kiafrika na kuna ulimwengu wa pili ambapo ni ulimwengu wa watu weupe. Nikiwa specific straight to the point, nazungumzia Turkey na Syria ambapo wameweza kukumbana na janga hili la kiuhalisi nasema kwamba ni natural kwa sababu wakati tunazungumzia mtetemeko wa ardhi, the earthquake, hatuwezi tukasema kwamba kuna sababu ambayo imeweza kutokea ama ikafanya basi mambo yale yakaweza kutokea. Lakini kwa nini ndugu mtazamaji, leo hii wanapatana na mitihani hiyo? Binadamu hawezi akaelewa isipokuwa wachache mno waliokuwa na akili, kwa sababu siku zote kazi ya Mungu tunasema hauwezi ukakosoa kazi ya Mungu. Hii leo mfano umepatikana na ugonjwa ama ukapatikaniwa na ajali, ona katika situation ambao wale ndugu zetu wameweza kukumbana nayo ni moja katika janga ambalo likimweza kumpata mwanadamu anakuwa ni mwenye kuchanganyikiwa. Moja kabisa basi umeweza kusikia kwamba visa vimeongezeka na tangu juzi, tangu mtetemeko huo uweze kufanyika, tumesikia kwamba ni uzani wa uzito ulikuwa ni wa around 7.9 if I'm not wrong, na kama niko wrong basi mtaweza kunikosoa. Lakini mtazamaji, ni kwamba tunasema kwamba yaliyotokea yametokea, lakini sisi wengine inakuwa ni funzo kwetu, kwa sababu huenda ukawa na ndugu yako au mmoja katika majamaa zako au marafiki zako. Most of the time sasa tunapata dunia imekuwa ndogo kwa sababu ya social media. Unaweza ukawa na rafiki ambayo yuko upande wa Turkey ambapo katika hizi siku mbili labda mlikuwa mnazungumza, but tangu janga lile litokee huenda mawasiliano yakawa yamekatika. Lakini usikate tamaa, kwa sababu ndugu mtazamaji, najua kitu ambacho kinaweza kuwa kina watia wengi wasiwasi ni kwamba huenda ikawa mmoja katika jamaa zangu au marafiki zangu wakaweza kuwa wameweza kuangamia katika janga hilo. Haya basi, turudi katika pointi yetu, ni kwamba tunapozungumzia majanga kama haya tunasema mtazamaji kwamba wewe ukiwa ni huku uko Kenya, lakini kuna ile athari ambayo Mwenyezi Mungu ameweka ndani yako. So ikiwa mfano rafiki yako yuko upande wa Ukraine, unapata upande wa Turkey kama mfano ama Syria ama ambapo labda mliagana wiki iliyopita, kisha ukasikia janga kama hili limetokea, unaweza kushtuka. Lakini tuliangalia venye majumba yaliweza kuporomoka. Sasa utasema ya Rabbi, huyu mtu labda lazima kuwa katika kupotea kwa mawasiliano yetu, basi ndio unajijazia kama yani unatumia akili ya binadamu. Lakini ni tunachofaa kufanya ni sisi kuzidi kuwaombea na kujiombea sisi pia. Huenda ikawa ni moja katika mitihani au katika adhabu ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi tukajua. Huwezi ukasema umeketi leo ukasema ati labda walikuwa wanafanya maasi fulani ndio Mwenyezi Mungu akaweza kufanya nini, Mwenyezi Mungu akaweza kuangamiza. Lakini ndugu mtazamaji, nikutie moyo. Wajua siku zote wakati ajali inapofanyika watu wengi huzingatia, kwa sababu ajali inapotokea au kitu fulani kinapotokea, ina maana kwamba njia ni ile ile. Mwenyezi Mungu katika Qur'an ameweza kutuahidi kwamba marejeo yetu yatakuwa ni kwake, na kwake ndio tumetoka na kwake ndio tutarudi. Hebu tuangalie tu kama juzi hivi Kenya tumeweza kumpoteza mmoja katika watu ambao walikuwa ni sawa na vigogo katika nchi yetu, Magoha. Aliweza kufa kutokana na ugonjwa na ambao uliweza kumchukua dakika kidogo tu. Baada ya masaa, katika kipindi cha masaa 2 aliweza kukata roho. So unapata ni mtihani ambayo Mwenyezi Mungu anatupatia mtihani kwa kutumia mtu mkubwa ili kuweza kutufungua akili sisi wengine tuweze kuzingatia. Lakini mtazamaji, ikiwa kama basi umeweza kuketi sehemu kama ile haukuzingatia, lakini unaketi ukisema labda siku mwenye siku yake imefika imefika, lakini si hivyo.
Wewe zingatia, kwa sababu ipo siku mimi na wewe tutajipata katika masala kama hayo, tutajipata katika situation kama yale yale. So mtazamaji, usiweze kukosa kusubscribe au kulike na kucomment ikiwa basi unataka more quality videos ama unataka kuwa mmoja katika watu wa kuweza kunisupport, uweza kupiga subscribe ama ukaweza pia kulike au kucomment hapo chini kwenye comment section ni nini unataka niweze kufanya sawa, au ni katika kipindi kama hiki unataka nifanye nini ya maana sana ambapo itaweza kukufurahisha wewe mtazamaji wangu, kwa sababu kumbuka mimi na wewe familia moja. Japo kuwa tunaonana kwenye TV au mimi labda uwezo ukawa unaniona, lakini mimi akili yangu inaniambia kwamba naona mapenzi, watu wanaonipenda, na naamini kwamba nitafikisha na ujumbe utafika na nitaweza kukufurahisha, kukuburudisha na kukupasha zaidi, kukupa moyo pia bila kuweza kusita. Na karibu sana na naweza kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, weza kunijulisha kwamba nini nafaa kufanya ili kuweza kurekebisha, kwa sababu hii leo ni mimi niko huku, hatuwezi kujua baadaye ni nini, lakini weza kuwa nami